Jehovah is your name.
Unapokuwa unasikia kwa masikio au unaona kwa macho au unahisi ama unanusa hatari yoyote ama ujisikii vizuri, unahisi shambulizi, sio wakati wa kujiuliza uliza kwa nini shambulizi limekuja. Kwa nini? Mwambie jirani yako usipende kujiuliza kwa nini. Mara nyingi usipende kujiuliza kwa nini. Mtu aliyeshambuliwa anapaswa kujijua kwamba kashambuliwa. Na hasa yule ambaye, you can put off the fan, yule ambaye anatiririka vile madhabahu inamuongoza. Vigezo na masharti kama vinazingatiwa, kama vigezo na masharti vinazingatiwa, unakuwa ni mtu ambaye unajitambua. Kwa panapotokea chochote ambacho si sawa utajua. Naeleweka anachokisema? Kama we ni mwana wa Mungu kweli, una akili nzuri, panapotokea chochote ambacho kiko kinyume na inavyopaswa kuwa utajua. Kama hujui na we ni mwana wa Mungu kweli, basi wewe utakuwa ni mjinga. Na watu wa Mungu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Mtu ambaye umekaa hapa zaidi ya mwaka tayari, kama ni mwana wa Mungu kweli, umeshakuwa na ule uyesu. Umeshakuwa na ule uyesu. Kwa hiyo hata hatari inapokuwa inakunyemelea unaijua. Unaposhambuliwa unajua. Shetani anapozengea himaya yako unajua. Fungua Biblia yako kwa haraka pamoja nami Injili ya Yohana 14:30. Shetani anapokukaribia, unapopata shambulizi lolote, kabla alijajiimarisha ndani yako, alijajenga maskani, alijaweka ngome yake mle ndani. Mtu mmoja mwenye hekima akasema, unaweza usimzuie ndege kutua kwenye kichwa chako, lakini ukimruhusu akajenga kichari ama kiota, jua ndege anaweza kuwa anarukaruka huko akakosea akatua kwenye kichwa, akafikiri labda ni mti. Hasa kwa wamama ambao nywele zenu mmesuka zinakuwa na matawi mengi huko juu. Kwa ndege anaweza kafikiri ni mti na wenyewe akatua hapo juu. Kwa hiyo kina tumaini akitua utamuondoa. Kabla hajaenda tena akachukua kanyasi akaja akaweka akashonea kwenye hizo nywele, akaleta kingine akashona mpaka anatengeneza hapa kiota. Anakuja huko anaanza kutaga mayai. Anaweza akakosea akatua, sio? Yeah, lakini akikaa, I say, yani we nafikiri jehanamu unaenda vizuri. Imefika Yohana 14:30. Nataka tusome pamoja, twende pamoja. Cha mimi sitasema nanyi maneno mengi tena. Kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yesu anasema yuaja mkuu wa ulimwengu. Alikuwa anamuona at a distance. Alikuwa anamuona anamnyemelea. Shetani anamnyemelea. Yesu akasema anakuja, lakini hana kitu kwangu. Hana kitu, hana kitu kwangu. Unaweza ukaitafsiri namna gani? He has nothing in me. Hana kitu kwangu maana yake hakuna connection. Yaani kama hakuna connection, ana hawezi kuingia, hana ruhusa na hawezi kuweka chochote hapa, hana nafasi kwangu, hana kitu chochote anachokibeba anachoweza akaingiza kwangu, hana kitu chochote ambacho anaweza akaweka kwangu. Halo? Tuko pamoja? Anakuja lakini hana kitu, hawezi akafanikiwa. Yesu alipoona anakuja kwa mbali, nimesema jibu mapigo.
Alipoona anakaribia adui, Yesu alijibu mapigo. Alijibu mapigo, akusubiri mpaka jamaa aje aweke makao. Alijibu mapigo. Wewe waga unasema nini unapohisi ama kusikia ama kuona hatari? Waga unafanya nini? Waga unazungumza nini kama wewe ni wa Yesu? Yeye alisema nini? Yesu tunaona alichokisema mahali hapa. Kuna baadhi ya watu waga wanachoka kusema, kwa hiyo wanamwacha shetani aje aingie, afanye, ajiimarishe. Baadaye sio kila malaria ni malaria, sio kila homa ni homa ya kawaida, sio kila maumivu mahali fulani maumivu ya kawaida. Kwa hiyo vitu hivi havipaswi kukupata. Tumesema mahali hapa hamna kuumwa milele. Yaani kama ulishazoea kuumwa hutaki kuumwa hapa. Kama ulizoea kuugua hapa hupaswi kuugua. Sasa hii ni kitu cha tofauti. Hupaswi kuumwa. Kwa unapohisi dalili za ugonjwa, manake shetani yuaja, lazima umwambie hauna kitu kwangu, hauna kitu cha kuweka ndani ya mfumo wangu, hakuna shirika mimi na wewe. Nisikie shetani vizuri, lazima ujibu haraka. Hauwezi ukasikia maumivu yanaanza kunyemelea kwenye mguu, halafu unasubiri nini? Sema kitu. Yesu alisema kitu. You have to speak something. Sema kitu. Uko kazini, hata kama uko kwenye board meeting, una kikao cha bodi, umebanwa mkojo, unaruhusiwa kutoka. Hamna ile kushonia pale. Vyoo vipo, nenda chooni, we funga pale. Mle ndani mle jiambie mwenyewe. Unaweza ukapigwa mshale ukiwa kwenye board meeting hapa hapo. Na wao watu ulionao kwenye board wanaweza kuwa wachawi pia na wao. Yumo mtu mchawi pale. Uko kwenye kikao na mtu mnazungumza dili fulani yani. Anakuroga pale pale ili akuibie. Tunazungumzia mtu ambaye vigezo na masharti kuzingatiwa. Mwana wa Mungu waga anashtuka na uwezo ukaruhusu vitu viendelee kutamalaki katika mfumo wako. Baadhi ya watu waga wanachoka kusema, wanamwacha adui awatese kidogo. Hawajui cha kufanya mama. Sasa mimi sijui cha kufanya mama. Mimi sasa sijui, sasa nimejisikia hivi, sasa sijui nifanyeje mama. Ndio, usijue cha kufanya mama, afu utaona baadaye. Sasa mimi pastor nilihisi namna hii, lakini sikujua cha kufanya mama. Utajua cha kufanya baba. Yes. Na unafundishwa hapo. Alafu unasema hujui cha kufanya mama. Wewe atakayekuwa anateseka ni nani? Wewe teseka, nenda kalaze Bugando, tutakuletea soda. Tutakukuona na chips. Lakini atakuwa anasikilizia. Na atakuwa anasikilizia. Ni wewe mwenyewe. Unafikiri sisi tukikuletea chips tutakuwa tunasikilizia? Hamna. Kwani yeye usiruhusu, usimpe. Kumbe unapoona nyoka anaanza uko ndani, unamwona nyoka anaanza kuleta kichwa, piga. Anarudi. Anajaribu tena, piga. Atarudi, atabadilisha njia. Badilisha njia. Umbwa koko, mnazijua umbwa koko? Hizi umbwa za majerani. Imekuja nyumbani, piga jiwe. Mara ya kwanza, piga mara ya pili, itajua hapa pafanya nini? Hapa ingiriki au nyau. Azingii. Unaacha tu, mwisho unakuwa nyumba ya mapaka. Nyumba ya maumbwa. Yanakuja mpaka unayaachia na ramba mpaka vyombo. Sasa hiyo ibadilishe, ipeleke katika maisha yako. Matakataka shetani anayaleta alafu unapuzia tu. Yesu alimkabili adui kwa mbali. Kuna baadhi ya watu mahali hapa wameshajifunza hamna kufa. Kwa wanachojua kusema ni hakuna kufa, lakini kuteseka wanateseka kweli. Unasema hamna kufa, kufa unabaki haufi kweli. Lakini cha moto unachamtema kuni unakipata. Lakini unakuwa umeruhusu kuteswa. Shetani Yesu hakuruhusu hata kila saa. Shetani yuaja, lakini ana kwangu, shetani kaa mbali. Sikiliza wapendwa, mi na mwili kama wako. Mwili wangu sio chuma. Na mi malaria wewe inakuja, homa wewe inakuja, maumivu ya mgongo yanakuja, maumivu yale yote unasikiaga na mimi nasikiaga. Tofauti iliyopo kati yangu na wewe ni kwamba mimi nikiyasikia, nikiyahisi, waga nayaambia hapa hapo, hey, we, no, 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 we, unaenda wapi? Wapi unaenda? Nafanyaga hivyo na yanarudi yalikotoka. Hiyo imeshakuwa ni kawaida ya maisha yangu. Yaani mpaka nishamshangaa Mungu, mpaka nikachoka kumshangaa, nimeshaona ni kawaida. Yaani yanakuja, maumivu ya kichwa yanakuja, naambia hiki kichwa sio cha maumivu. Ulikuwa umenikisha zamani, sio leo. Rudi unakotoka, umekosea njia. Njia umekosea, nenda kwa mamako. Hayo yanarudi. Hiyo imekuwa ni kawaida katika maisha yangu. Kama hutaki ama unaona haina akili, potezea. Nakumbuka alipokuwa nyikani kule kafunga, anaomba, shetani alifanya nini? Alikuja akampeleka raundi 3. Lakini Yesu akafanya nini? Akampangua. Alipompangua, Biblia inasema nini? Yesu akamwacha kwa kitambo, kwa muda tu, alirudi. Uwaga anarudi. Unapangua wewe ama hii, inakuja maumivu ya mguu, unapangua, inakuja hii, unapangua, lazima uwe ni mtu wa kupangua. Na inategemea unapanguaga namna gani. Itafika mahali utakuwa unapangua kisawasawa mpaka shetani kabla hajarudi anapiga hesabu vizuri. Lazima achungulie kuangalia kama koroboi imeanza kufanya nini? Kuzimika. Mafuta yamepungua. Sasa kama ni mtu ambaye unachochea mafuta wakati wote yani, inafika mahali unakuta mtu shetani hajamjaribu miezi 6. Shetani hajamjaribu mwaka mzima. Kila kija kitu mbaya anafanywa, anasema hapa hapa ingiriki. Anasema hapa hapa ingiriki. We ni mama, mashoga na mashosti wanakuja wanakuletea umbea. He bwana, unajua habari za mume wako? Anambia mimi ndo nalala naye uchi, namjua zaidi yenu. Hawataacha, wataondoka. Halafu baada ya muda watarudi. Wanachojaribu ni kupanda kitu katika ufahamu wako. Wanatafuta kupanda tu yani. Ukifungua mlango kawaachia tu, huyo shetani kakaa. Jibu mapigo. Na namna ya kujibu mapigo ndio hii ninayokuambia yani. Wewe ni mwanamke huko mahali hapa, mtu mwingine anamjua mume wako zaidi yako, wewe ni pumbavu. Yaani watu wengine wanakuja kukusimulia kuhusu mume wako. Alafu wewe hujui. Wewe hujui mume wako, wanawake wengine nje wanajua mume wako kuzidi wewe. Yebo. Unafungua masikio unawasikiliza. Wanajaza vinyesi humo kwenye masikio. Mume wako akirudi unamshadadia we. Unamsimamia kama ngongoliko. Wanawake waliobaki wenye tabia hizo wanapona kupitia maneno haya katika jina la Yesu. Adui anapokuja, usijiulize kwa nini kaja. Ni kawaida yake kuja. Ni asili yake kuja. Hauwezi kumzuia kuja. Atakuja tu. Huko duniani shetani atakuja. Alimwacha Yesu kwa kitambo. We nani asije? We nani asije kwako? Kama Yesu alikuwa anamfuata bado. Atakuja anajaribu kukutikisa. Lakini ni kujibu nini? Mapigo instant. Unajibu mapigo instant. Unajibu mapigo papo kwa papo. Watu wengi mmekuwa na midomo inayopenda kula mno, ni muriaguzibwa, lakini midomo ambayo haijui kutangaza ufalme wa mbinguni. Midomo ya juu kutangaza ufalme wa mbinguni, yajua kula tu, kula tu. Midomo imekaa, ukiangalia unaona kuna mdomo, ukiangalia unaona kabisa ni midomo chakula, midomo chakula. Midomo kula. Midomo kula, inapenda kula, lakini haipendi neno, haipendi kutangaza ufalme. Midomo hiyo imetahiriwa leo katika jina la Yesu Kristo. Tena uzi. Weka ugali tu namna hii. Weka hapa maharage. Yaani kula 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 kula. Sema kutamka neno la Mungu. Oh. Amechoka. Amechoka. Kutamka neno la Mungu, amechoka.
Ndio maana akisikia maumivu kwenye kidole amechoka kutamka neno la Mungu. Mmesikia maumivu kwenye kidole amechoka. Ana uchovu wa namna gani? Hao ni majini na maimuna, makata, subiani. Ninakupa ilizi. Hii ndo ilizi ya wewe kutoingiliwa na magonjwa milele. Nasikia hapa Pastor Chemba Moyo. Hiyo Chemba Moyo ilianza lini? Ilianza lini mpaka imekuwa Chemba Moyo? Wewe nao kwambia utaweza kupata Chemba Moyo, nao kwambia. Ina maana kuna siku ulianza ukahisi. Ulipohisi ulifanya nini? Unaiacha tu iendelee, acha iendelee. Ulitengeneza meza ya Bwana kweli kwa ufahamu. Kama una matatizo wewe, mfumo umeshaharibika. Mfumo umeharibika. Umesikia vitu haviko sawa, ukatengeneza meza ya Bwana. Mama akasema hapa haule mwili wangu. Na asante kwa kuwapa watoto wetu hiyo kitu. Tena gongomelea hata mara 100. Endelea na hapa hapo tu mpaka washonane na hiyo kitu. Iwashone kabisa watoto, hamna kuwafundisha mambo mengi ya nini? We wape ilizi tu. Hiyo ndio ilizi ya Yesu sasa uone. Popote atakapokuwa mtoto akiona hatari, damu ya Yesu, tayari imekwisha. Isha. Sababu damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili. Hajui kulalamika. Wakamshinda kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo. Ni wavivu, mnachoka kutumia ndumba za kuzuia shida. Mnaacha shida mpaka zinakaa. Hakuna ugonjwa ambao huwezi kutoka kwa neno la Yehova. Haupo. Kansa nini? Mwili umeharibika, unautengeneza kwa neno. Unatengenezeka, unakaa sawa sawa. Unakaa vile unataka wewe uwe. Mwili unakaa unavyotaka wewe, ili ujisikie sawa sawa wewe. Haipo mwingine anayejisikilizia mwili wako, wewe ndio unausikilizia mwili wako, unaujua ulivyo. Shetani atakuja tu wakati wote. Jifunze namna ya kujibu mapigo. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Mathayo 6 mstari wa mwisho, anasema yatosha kwa siku maovu yake. Kila siku ina maovu. Shetani kila siku ana furushi la maovu ambaye anataka kuleta kufanya kwa mtu. Na wewe kila siku acha uvivu wa kutamka neno. Yaani ifike mahali ubatizwe kwenye raha ya kutamka neno la Mungu. Atakuja tu. Shetani atakuja tu. Andiko langu la mwisho Isaya 59:19, una haja ya kufungua mahali hapo. Biblia inasema kwamba adui ajapo kama mafuriko, Roho wa Mungu anainua pingamizi dhidi yake. Isaya 59:19. Shetani anapokuja kama mafuriko, Roho wa Mungu anainua pingamizi dhidi yake. Roho wa Mungu tunafahamu yuko wapi, sio? Injili ya Yohana 6:63 anasema maneno unayosema nanyi ni roho tena ni uzima. Kwa neno la Mungu ndo roho hiyo. Kwa shetani anapokuja kama mafuriko, wewe una neno la Mungu, unaachilia neno kinyume naye kwamba kiuno akiruhusiwa kuwa na maumivu, uwe maumivu. Oya! Wakati mwingine hata usiposema katika jina la Yesu yanaenda. Kwa sababu sauti yako yote ni sauti ya Mungu. Maumivu yanatosio sikio, unasema wapi, where, wapi, unaenda wapi? Unasema hivyo tu, unasikia, unahisi kabisa kwamba mbona tena unasikilizia. Bado yapo. Bado yapo. Hamna, yameondoka. Unaona tulia tu, unaacha tu, yanaenda tu, hayo yanaenda tu, yanaenda tu. Utaenda hospitali watakuchoma choma sana. Wakati usilaha unayo. Adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Mungu atainua. Roho wa Mungu yuko kwenye nini? Kwenye neno. Soma Kuzishinda Nguvu za Giza. Kitabu cha kushinda kiko hapo nyuma. Kipo Kuzishinda Nguvu za Giza. Kitabu kile pale, usinisumbue mimi. Kuna kitabu cha ushindi dhidi ya kifo, soma. Kuna kitabu cha maombi ni nini? Soma. Jua namna kufanya sala, acha kunisumbua hapa. Soma, vitabu viko pale. Wokovu ni nini? Kiko pale. Soma, nunua. Kwa kama una neno utateswa. Sawa? Kama una neno utateswa. Na neno litafanya kazi kama unaishi kwenye utakatifu, kwenye haki, kwenye uaminifu, kwenye utii. Halo?
Neno litafanya kazi kama unaishi kwenye haki, unaishi kwenye utakatifu, unaishi kwenye uaminifu, unaishi kwenye utii. Kama hutaki, potezea. La sivyo utakuwa kama wale wana wa Skewa. Umo kanisani unasema pastor huwa anasali namna hii, na wewe unasali, ukisali homa inaongezeka. Kwa sababu wale wana wa Skewa walijaribu kutoa mapepo, yaliwapiga wakatoka uchi mle ndani. Umeelewa? Hiyo ni Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka wa 20. Matendo 19 11 mpaka 20. Tena walikuwa ni watoto wa kuhani. Watoto wa kuhani. Na nyinyi si watoto wa kuhani hapa. Baba yetu Primus Justus Christus ana power, anasema hamna kufa. Maisha yako yawe haki. Wao watakatifu. Wewe unaenda kinyoronyoro tu uje uone. Unasema katika jina la Yesu. Inaweza kukusamea tu usife, kwa sababu kifo utatuletea shida. Hamna kufa, lakini utasikilizia kwa ndani. Ukifukuza mamangu inakataa kutoka.